ALAMAMEDIAalamamedia.
Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ALAMAMEDIA, karibu katika kipindi cha Saa ya Ukweli. Saa ya Ukweli ni kipindi kinachokujia kila mara kupitia chaneli yako pendwa ya ALAMAMEDIA. Na kama ni kwa mara ya kwanza kabisa unafungua chaneli hii, basi tunakuomba uweze kusub na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu punde tunapoziachilia, basi uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Na siku ya leo tuna mgeni hapa studio ambaye ni mchungaji na mtumishi wa Mungu. Atahudumu hapa katika hoja iliyo mezani. Hoja iliyo mezani ni kuhusiana na uhalali wa kufanya tendo la ndoa ukiwa umefunga. Je, ni halali kwa mujibu wa Biblia? Biblia inatuambia nini katika eneo hili? Leo mtumishi wa Mungu atakuwa akiunguruma hapa akifundisha kuhusiana na ukweli ulio ndani ya Biblia kuhusiana na jambo hili. Naam, mimi sina wakati mwingi wa kuzungumza, badala yake nimkaribishe mgeni wetu ajitambulishe, anaitwa nani, anatokea wapi, na baada ya kusema haya basi niseme karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana kunikaribisha na kunipa mwaliko huu ili niwepo hapa pamoja nanyi.
Ndiyo.
Hoja iliyo mezani petu hapa nafikiri ni jambo la maana.
Ndiyo.
Jambo la maana ambayo naweza kuelezea kwamba mtu anapokuwa kwenye mfungo na kufanya tendo la ndoa, kwamba kuna madhara au hayako madhara. Nafikiri kwa ujumla hakuna madhara. Kwa maelezo haya kwamba tendo la ndoa ni kitu muhimu na cha msingi katika maisha ya mwanadamu. Tukisema katika maisha ya kawaida, tendo la ndoa ndio msingi wa maisha ya mtu. Tuna mambo ya kiroho na mambo kadha wa kadha, tuna maombi, kuna vitu vingi kwa ajili ya mambo ya kimungu pia. Lakini katika maisha ya mwili, tendo la ndoa ndio la msingi. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye mfungo, tendo la ndoa haliwezi kuzuilika. Maana ni suala ambalo lipo siku zote na kwa ajili ya kutoshelezana mwanaume na mwanamke. Na kama kutakuwa na tofauti nyingine, itakuwa ni mapatano, kwamba mke na mume wanaweza kupatana kwamba labda tuahirishe swala tendo la ndoa kwa sababu ya maombi, ni mapatano.
Ndio.
Lakini wanapofika mahali kwamba wanashindwa kutimiliza ile ahadi au mapatano yale, hiyo haiwezi kuzuia wasifanye tendo la ndoa kabisa.
Kabisa
Na kama inawezekana, basi ni bora waahirishe swala la maombi ili wafanye tendo la ndoa kwa ajili ya kutosheleza mwili.
Sasa hapa naona unaeleza namna ambavyo tendo la ndoa lilivyokuwa muhimu kwa maisha ya mtu bila kujali ni Mkristo au mtu mwingine yeyote, na kwamba katika kipindi cha maombi na funga anaweza akawa amefunga, lakini pia akawa anashiriki tendo la ndoa.
Yes. Yeah. Sawa kabisa. Yes, sawa. Anaweza kufanya. Hiyo haina kizuizi.
Sasa anapochagua moja, kwa mfano anakuwa amefunga. Kuna funga za aina ngapi kwanza kwa mujibu wa Biblia?
Yes. Kufunga, kuna funga za aina nyingi. Mtu anaweza kufunga kwa tendo hilo hilo la ndoa, wasifanye tendo la ndoa, ni mfungo. Mtu anaweza kufunga sile chakula, ni mfungo. Mtu anaweza kufunga wasinywe maji, ni mfungo. Anaweza kufunga labda wasifanye kazi, ni mfungo. Kwa hiyo kufunga kuko kwa aina nyingi.
Unaweza ukaspecify kitu ambacho unataka kusitisha kwa sababu fulani.
Yeah, sawa. Kwa hiyo hiyo ikawa ni mfungo.
Na swala hili la tendo la ndoa,
Yeah.
tunaposema tendo la ndoa maana yake ni ndoa takatifu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaposhiriki tendo hili kuna baraka anazipata, na kutokufanya hivyo kuna namna ambavyo anajikosesha baraka.
Yeah, ndio. Tendo la ndoa kwanza kisaikolojia. Tunasema mtu anapofanya tendo la ndoa huwa anakuwa katika hali ya kawaida ya norm.
Hata kama alikuwa kwenye msongo wa mawazo au alikuwa kwenye matatizo fulani yaliyokuwa yanamfikirisha kumsumbua, lakini anapofanya tendo la ndoa hali ile huwa inatoka, inaisha.
Yanamsumbua. Na mpenzi mtazamaji, nilikuahidi kwamba nitakuletea mafundisho mbalimbali kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta kwelikweli na wana uwezo wa kuondoa utata.
Yeah.
Hapa anachojaribu kuzungumza mtumishi wa Mungu ni kwa namna gani tendo la ndoa lina umuhimu, na kwamba kufunga hakuwezi kusitisha mtu asifanye tendo la ndoa, kwa sababu ndoa hiyo ni takatifu tayari. Kwa hiyo kufanya tendo la ndoa sio dhambi kwa mtu ambaye anaishi katika utakatifu ambao sio wa kawaida katika hiyo hiyo ndoa.
Si.
Na kitu kingine ambacho nimejifunza kutoka mtumishi wa Mungu ni kwamba kuna mambo tunayabeba huko na kuyachukulia tofauti, lakini pia kumbe bwana, tendo la ndoa ni tiba ya kisaikolojia. Kama una matatizo, una changamoto, unapofanya tendo la ndoa unakuwa flexible, unarudi na kuwa katika hali ya kawaida.
Yes.
Ananikumbusha mbali kweli mtumishi wa Mungu. Mimi nakushukuru sana na kwa upana wake.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nazungumza na mtumishi mmoja wa Mungu, kuna kitu kidogo kikanitatiza. Tumekuwa tukiwaita watumishi wa Mungu, kwa mfano mke wako baba mchungaji, pia tumezoea kumuita mama mchungaji.
Yes, ndio, ndio. Sawa.
Sasa nikawa nimedokeza kwamba sasa na yeye si mchungaji. Akasema hapana, yule sio mchungaji, yule sio mchungaji, yule ni anaitwa mama mchungaji kwa kofia yangu tu, lakini kimsingi sio mchungaji. Sasa nikataka kujua, je, huyu mama mchungaji anajua kwamba wewe uko katika mfungo, lakini pia yeye, kwa sababu sidhani kama wewe uliyefunga unaweza kuwa sababu ya kuprovoke uwezekano wa kutaka tendo la ndoa. Manake hapa atakayekuwa anataka ni mtu ambaye hajafunga, na mtu ambaye anakuwa hajafunga sasa hapa atakuwa ni mkeo.
Yeah, sawa. Sawa. Sawa.
Sasa mkeo anajua wewe umefunga, alafu anataka, au nyinyi wachungaji mnavyofunga hamsemi? Yaani inakuwa siri hata kwa mama mchungaji. Imekaaje hii?
Hapana. Swala hilo la kindoa ni lazima mkae mpatane kwamba naingia kwenye mfungo au naingia kwenye mfungo, ni lazima mke wangu ajue kwamba sasa naingia kwenye mfungo. Kwa hiyo yeye pia asijiruhusu ahirishe, manake kwamba mwenzangu yuko kwenye mfungo, na kama naweza kushindwa mimi inabidi niahirishe ili kumtimizia haja yake.
Ndio kile kitu ulisema mwanzo pale kwamba ikibidi unahairisha,
Yeah, ndio unaahirisha, yes.
kwa sababu kunaweza kuwa na taharuki huko, hata hayo maombi sasa au mfungo usiwe na maana yoyote kwa tafsiri nyingine.
Yeah, ndio yakawa hayana. Yeah, sawa kabisa, sawa kabisa, kwamba usisikiwe na Mungu, usisikiwe na Mungu pia.
Sasa hapa ndo naanza hapa ndo naanza kumuelewa sasa. Sasa jambo hili kwa mujibu wa maandiko limezungumziwa kwenye maandiko kwamba labda mtu akiwa amefunga amefanyaje, kuna sehemu labda Biblia imefafanua kwa undani kuhusiana na hili jambo
Yeah, yeah. Swala hili limeongelewa kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari ule wa 5. Inasema swala la ndoa kwamba msinyimane. Kusema msinyimane ni neno kubwa sana hilo. Msinyimane. Sasa msinyimane unaweza ukaingia ndani zaidi. Kwa nini tusinyimane? Kwa hiyo ina maana kuna maana kubwa kuliko.
iliyojificha.
Yeah. Na kama ni hivyo kwamba mkiwa kwenye maombi lakini ikatokea uhitaji wa aina hiyo, basi yapasa kuzungumza au kukaa mpatane, mliweke sawa. Tuseme tu kwa msingi kwamba tendo la ndoa
Tena kuna neno pale ukisoma kwenye hilo andiko lilosema, nasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
yeah. Ndio mmepatana ya kwa muda
Manake mkilimaliza lile jambo linaweza likaendelea jambo jingine.
yeah, sawa kabisa, sawa yeah.
Nasema mjitakase msije mkajaribiwa.
Yeah.
Haya mambo mazito kweli kweli. Naam, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa unafungua channel yetu nzuri kabisa ya ALAMAMEDIAalamamedia, tafadhali ninakusihi uweze kusabu akaunti yetu na uweze kuwasha ile notification ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata mtiririko wa vipindi hivi.
Ndio.
Lakini pia Dr. Heri Sanga bwana ametusurprise. Ameandika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa kabla hujapata unachokitaka basi kitake ulichonacho. Lakini pia ameandika kitabu hiki cha Utalii wa Fikra. Vitabu hivi vinapatikana kote Tanzania kupitia bookshop za Roman Catholic Tanzania nzima. Lakini pia unaweza kumpata Dr. Heri Sanga kupitia mitandao yote ya kijamii kwa kuandika tu Dr. Heri Sanga. Unaweza kwenda Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Utampata na mtawasiliana kwa ajili ya kujadili kuhusiana na upatikanaji wa vitabu hivi, lakini pia ushauri wa moja kwa moja. Ni mwanasaikolojia huyu, tutakuwa naye katika kipindi kipya kabisa ambacho tumekianzisha hivi punde, na yeye atakuja kutufundisha kuhusiana na meditation au elimu ya tahajjud. Mambo ni mazito kweli kweli. Ndio kwanza tumewasha, kwa hiyo usiondoke katika chombo chako. Lakini nachokusihi katika kipindi hiki, tafadhali usiache kuandika yale unayojifunza, kwa sababu lengo ni kuhakikisha watu tunakuwa na uelewa mpana ili kusitisha au kuacha kabisa kufanya makosa yanayozuilika au kutenda dhambi. Basi kwa kusema haya, mimi nimruhusu baba aendelee pale alipoishia ili kusudi tuendelee kupata mawazo mawili matatu kutoka kwake. Ndio, ulikuwa unasema kitu mapema kabla hatujaingia kwenye break fupi.
Yeah.
Ulitaka kuzungumzia zaidi nadhani kuhusiana na ukubwa wa neno msinyimane kama sikosei.
Yeah, msinyimane, yes. Kwamba kunyimana ni neno muhimu sana. Hili ni wazo la Paulo. Paulo aliongea neno hili, nafikiri alijua umuhimu wa tendo la ndoa. Kwa hiyo akasema msinyimane. Kwa hiyo kusiwe sababu yoyote ambayo inaweza ikatokea ikazuia tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa ni kitu cha msingi, cha maana ambacho mtu yeyote hata kwa Kristo. Ndoa nyingi zimepata myumbo au mtikisiko kwa sababu hiyo, kwamba labda mwanamke yuko kanisani, mwanaume yuko nje, sio Mkristo. Alafu mwanamke anasema mimi nimefunga, siwezi kufanya tendo la ndoa. Imekuwa migogoro mikubwa sana ambayo inatokea. Lakini sasa ni kutojua kwamba huyu mwanamke anapokuwepo hapa kwenye ndoa ni nini kilichomleta. Angejua kilichomleta kwenye ndoa, asingekuwa na sababu yoyote ya kuzuia tendo la ndoa. Kwa hiyo iwe mfungo,
Sababu ndio msingi.
iwe nini, tendo la ndoa ni la maana, la msingi kuliko chochote.
Aise,
Lakini watu huwa tunachanganya, tunachukua mambo ya kiroho kuyaingiza mahali pasipo husika, unaona.
husika
Kwa hiyo tendo la ndoa kimaisha hapa duniani au uzima wa milele duniani, tendo la ndoa ni la msingi.
ni kama chakula
Ni kama chakula, na ndicho kilichounganisha watu wawili. Sio jambo rahisi watu wakaishi wawili bila sababu yoyote, lakini hiyo ndiyo sababu inafanya mke na mume waishi wenye jinsia tofauti.
bila sababu yoyote. Wavumiliane kwenye mambo mengi mengi. Hili ndo suluhisho hili.
Tunasema wakati mwingine hata wachungaji anaenda kuhudumu madhabahuni, lakini anakuwa labda wameshindana huku nyumbani na mke au wamenyimana kama Biblia inavyosema, alafu anaenda kule hawezi kuwa salama.
Atahubiri utumbo tu.
Hawezi kuwa salama. Lakini akitimiziwa au akifanya tendo la ndoa akaenda madhabahuni atakuwa salama na ujumbe utanyooka. Ujumbe utanyooka. Ujumbe utanyooka.
Baba bwana. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine hawa watumishi bwana wanaweza kuwa wanapeana kwanza kwa ajili ya kufanya refreshment. Alafu wanapotokea pale basi anakuwa ametosha kweli kweli.
Ni muhimu, ni muhimu. Mambo yote yanakuwa salama. Anakuwa salama.
Na kwa vipindi na story kama hizi kuhusiana na Mungu ni kuhakikishie huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ukitoa hapa ALAMAMEDIAalamamedia. Na mzee alikuwa anajazia bwana, kumbe I say, unajua wakati fulani niliwahi kusikia alikuwa kwa mwanamichezo mmoja alikuwa anacheza tennis huyo mwanamichezo.
Okay.
Yeye alikuwa hawezi kwenda kucheza ule mchezo kabla hajafanya tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Na research inaonyesha kwamba kwa sababu aliwahi kukiri Kwamba akifanya tendo la ndoa anapokwenda kucheza ile tennis huwa anashinda, lakini hata yeye alifanya research, asipofanya tu anafungwa.
Anafeli.
Kwa hiyo naungana na wewe kwamba hili jambo ni kabambe kweli kweli, kwa hiyo na ni muhimu kweli kweli.
Ya, inakubalika. Inakubalika kabisa. Inakubalika.
Aise. Sasa kumbe kuna upotoshwaji mkubwa sana wa hili eneo, ama kuzungumza mambo pasipo kuelewa wakati mwingine.
Yeah.
Aise. Sasa una wito gani kwa watu ambao wana changamoto katika hili eneo, kwamba wanatoa vipaumbele kwa mambo mengine na kuliona hili jambo kama ni jambo la kupumzishwa au kuachwa kwa ajili?
Kwamba ni
Una jambo gani labda la kuwaasa watu?
Hili ni waase. Mimi kwanza nikiwa mchungaji ni waase watu wote, wawe wachungaji, wawe Wakristo na watu wa aina yoyote, hata kama sio Wakristo, lakini hii inawahusu kwamba tendo la ndoa ndio msingi wa maisha ya watu wote.
Ndio.
Ile kuzaa watoto ni nyongeza, na shughuli zingine zozote zinazoweza kuwepo ni nyongeza, lakini kitu cha maana ni tendo la ndoa. Kwa hiyo nawaasa kwamba mwanamke au mwanaume, maana mara nyingi tunasema wanawake ndio wenye shida, lakini sio hivyo. Mwanaume pia anaweza kuwa mwenye shida. Kwa hiyo tuzingatie kwamba tendo la ndoa ni la msingi kabisa. Achana na vitu vyovyote, ule vizuri, usafiri vizuri, ufanyeje, lakini kitu cha kwanza kwenye ndoa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo kila mtu awekee akili huko kwamba hakuna kitu cha maana kwa watu wanaoishi wawili kama tendo la ndoa. Hilo ni la maana, lipewe kipaumbele na kila mtu ajali hivyo na kila mtu athamini. Nafikiri hili ndio swala msingi na la muhimu katika familia au katika ndoa.
Mimi ninakushukuru sana baba, lakini kabla ya kuhitimisha, ningependa uwaelekeze unapatikana wapi na namba yako ya simu labda.
Ubarikiwe mzee. Okay. Asante. Mimi ni mchungaji wa kanisa la TAG, niko pale Calvary Christian Center, na kwa jina naitwa Eliud Amos Karinga, na cheo changu cha uaskofu ni askofu wa jimbo la Songwe Magharibi. Na si hilo tu, namshukuru Mungu pia nimekuwa mwenyekiti wa mkoa wa CPCT kwa makanisa ya Kipentekoste, na si muda mrefu juzi kanisa langu limenitunuku udokta wa heshima.
Ndio. Sasa ni dokta.
Kwa hiyo naitwa dokta wa heshima.
Hongera sana. Yaani kwa hili naomba niseme hongera sana daktari.
Asante, shukrani, shukrani Dr.
Dr. Karinga sasa.
Karinga.
Karinga. Elimu mbunifu na kufanya mambo makubwa. PhD kama hizi za heshima unaweza ukakumbukwa na wangu wa karibu hivi karibuni naye anatunukiwa PhD ya heshima.
Ndio.
Hongera sana kule uliko na kuna pamoja wakati tunaenda kuapishwa.
Okay.
Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Amina, ubarikiwe sana.
Na Mungu akubariki sana. Namba yako ya simu tafadhali.
Nashukuru sana. Okay, namba yangu ya simu ni 0765 84 63 01.
Naam, mimi nakushukuru sana.
Yeah.
Kuna labda unapatikana kwenye mtandao wote wa kijamii, Twitter, maybe YouTube,
Ubarikiwe baba. Niko Facebook.
Facebook kwa jina gani?
Napatikana kwa jina la Eliud Karinga.
Unaweza pia kumfollow na kumfuata moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Facebook kama Eliud Karinga.
Eliud, yes, Karinga.
Mimi ni Prince Nandonde nikiwa na tamani kukuaga kutoka hapa kituo bora kabisa cha urushaji wa matangazo Alama Media. Sina la ziada kutoka hapa. Tulikuwa na mzee Karinga, sasa hivi ni dokta huyu, na ametunukiwa PhD ya heshima, na leo alikuwa ana neno lake hapa studio kuhusiana na mada iliyo mezani.
Amen.
Je, ni halali kwa mtu aliyefunga kufanya tendo la ndoa? Yeye amefafanua kwa undani kweli kweli. Kwa vipindi kama hivi pamoja na hiki, tafadhali endelea kutufuatilia kutoka hapa Alama Media, lakini pia usisahau kununua Vitabu hivi Utalii wa Fikra, lakini pia kitabu hiki cha Kabla Hujapata Unachokitaka kutoka kwa Dr. Heri Sanga ambaye bila shaka amefanya mambo makubwa kwelikweli kutoka kwenye vitabu hivi. Lakini pia unaweza kuvipata vitabu hivi kupitia bookshop zote nchini ambazo zinapatikana kwenye matawi ya Roman Catholic Tanzania nzima. Mimi sina la ziada kutoka hapa, nikutakie kila laheri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Kwa heri na bye bye.
Yeah.